إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له ولا مثيل له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، الآية. Ndugu zangu waumini, kwanza kabisa tunamhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu tumepewa mengi, kuanzia kutuumba, kutujalia afya, kuwa sote tuna viungo angalau vilivyokamilika kiasi fulani na tunaweza kuvitumia vizuri. Tukisema alhamdulillah, huwa nina kawaida ya kusema kama anavyosema Sheikh Ibn Uthaymeen, Allah Subhanahu wa Ta'ala alianza na khabari kisha akaleta mubtadauhu, akasema alhamdu kwa maana ya sifa na shukrani, sifa njema na shukrani, na akasema lillahi kwa maana la yastahiquha hadhihi alashya illa Allah wahda. Ndio maana akaweka lamu ya istighraq wa istikhsas, akaweka lillahi kwa maana hamdu anastahiki mmoja tu, naye ni Allah. Na ndio miongoni mwa Suratul Baqara, yani Suratu Al-Fatiha, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoanza na tauhidi yake, ili sisi tuwe tunakumbuka kila wakati kwamba dini yetu mabniya imejengwa juu ya tauhidi, kwa sababu unaanza na kutamka majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, kisha unasema alhamdu lillahi. Hili neno tu linatosha kuwa limeweka tauhidi, na ndiyo akida ya Muislamu anayosimama nayo katika maisha yake. Lakini vile vile tunamuomba rahma na amani juu ya mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye Allah alimjalia kile alichomjalia min wahyin, katika wahyi, ili sisi tuongoke katika maisha yetu. Walidhalika, na katika hivyo alivyomjalia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni zile siri za mafanikio ya dunia na akhira. Kinachotuleta wengi katika sehemu za elimu ni kutafuta mafanikio, alfalahu fi dunya wal akhirah. Wala yujadu dhalika illa bifahmi as-sarair tahtaha, yani tahtahu. Huwezi kupata mafanikio ya dunia na akhira mpaka ufahamu zile siri, secrets of success in this world and in the hereafter. Na hizi secrets Allah Subhanahu wa Ta'ala amezijalia kuwepo katika Qur'an. Watu wanasoma vitabu vingi sana kwa kutafuta how can I make my finances increase, nawezaje kuongeza fedha zangu, riziki zangu. Lakini vile vile watu wanasoma tib kama vile udaktari na mambo mengine, na kufanya jitihada tofauti tofauti kuhakikisha wanatilisha ama wanaongeza urefu wa umri wao. Wa maa dhalika hadhihi ashyaun maddiya, hivi ni vitu hisia, yani ambavyo sisi tunaviona, tunaishi navyo. Tunahisi labda ukisoma kitabu ukijua mtu fulani kasema hichi, you will be more acquainted with something kuliko yule aliyefuata mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala yumkin dhalika, na haliwezekani. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia Qur'ani akasema, ma faratna fil kitabi min shay'in, yani ma tarakna min shay'in fi dhaka alkitab, hatujaacha chochote isipokuwa tumekitaja katika Qur'ani.
Wa maa dhalika, na katika haya aliyoyataja Allah ni siri za namna gani tunaongeza riziki na namna gani tunaweza kuishi kwa umri mrefu. Ndugu zangu waumini, tukubali tukatae kwamba Allah wetu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma mtume rahmatan lil alamin ili sisi tujue huruma ya Allah juu yetu, kwa sababu tunakazana kutafuta riziki. Every day we work our feet and hands off to make sure we get more money the other day. Tunapenda tupate pesa more and more every other day, lakini tumeacha Qur'ani na Sunna vinatuelekeza namna gani tunaongeza fedha. Cha kwanza ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam amevuta tamaa hizi katika hadithi yake na akaweka sababu yenye kutuwezesha sisi kuongeza fedha katika maisha yetu na pia kurefusha umri wetu. Nalo hili ndio jambo tutakalolizungumzia katika khutba hii. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu ambaye imenukuliwa katika Sahihu al-Bukhari, anasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi au ala rizqihi, yule ambaye anapenda. Katika riwaya ya Anas amesema man sarrahu, yule anayefurahia iwe riziki yake, yuwassa lahu fi rizqihi, iwe inaenezwa inatanuliwa riziki yake. Na tunajua sote kwamba riziki ni shay'un muqaddar, ni kitu alichokadiri Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wewe utapata kiwango fulani cha riziki. Lakini maa dhalik Allah subhanahu wa ta'ala anatuachia baadhi ya vitu vitakavyotu tustua sisi kutoka kwenye ule usingizi, tujue kwamba kumbe nikitaka ziada fi riziki, kuna vitu naweza nikafanya mpaka nikapata riziki ya ziada. Mtume alayhi salamu anasema man ahabba an yubsata lahu ala rizqihi, na katika riwaya tumesema Anas anasema man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi. Sawa, akatwambia basi na jambo la pili ambalo ni tamaa yetu sisi, wayunsa lahu fi athari, na vile vile kucheleweshewa athari yake, yani ajali yake. Akatwambia solution, tukitaka riziki ziada na kupata umri mrefu, basi tufanye hili. Akasema alayhi salatu wassalam, falyasil rahimahu, na basi aunganishe ukoo wake, aunganishe ukoo wake. Na kuunganisha ukoo, na wachuoni wametafsiri katika aya tofauti, kama aya niliyoizungumza katika Suratu Nahl nilipoanza nikisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Yani Allah subhanahu wa ta'ala yatlubuna, anatutaka sisi, yatlubu minna al-adla, cha kwanza anatafuta uadilifu kutoka kwetu sisi, wal ihsan, na kufanya ihsani, yani aina mbalimbali za wema, na akaongeza la msingi wa itai dhil qurba, yani i'ta dhil qurba ni kuwagaia mazuri wale watu wa karibu nasi katika ukoo. Sheikh Ibn Uthaymeen anatoa mtazamo wa manhum al-aqarib, ni kina nani hao watu wa karibu katika koo zetu? Akasema ni wale ambao mnaungana kwa babu wanne. Na nikisema babu wanne sikusudii babu kwa upande wa baba tu, bali kwa pande zote mbili, baba na mama. Fahaulai yusammaun, hao wanaitwa al-aqarib, hao ndio wanaitwa watu wa karibu. Yusammuna al-aqarib, wanaitwa watu wa karibu. Kwa mfano, unaweza ukamwangalia mama yako, baba yake ni babu yako, kisha baba wa baba yake ni babu yako, kisha baba wa baba wa baba yake ni babu yako pia, mpaka wanne ndio utafika katika kile anachokizungumzia Sheikh Ibn Uthaymeen kwamba ndio hao wanaoitwa al-aqarib, ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ita'i dhil qurba.
Wanawachuoni wanasema al-aqarib wanaanza kwenye darajatul ula, daraja la kwanza, wa humul walidan, ni wazazi wawili. Na wanawachuoni wametafsiri katika hadithi ya Anas nyingine radhiyallahu ta'ala anhu akisema, man sarrahu, yani man arada an yumadda lahu fi umrihi, yule anayetaka apate kutanuliwa katika umri wake, yani ule umri utanuliwe, upanuliwe, uongezeke manake. Akasema wayuzadu lahu fi rizqihi, na apate nyongeza katika riziki zake anazozipata yaumiyan. Basi akasema mambo mawili Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, falyubarra walidayhi wa yasil rahimah. Cha kwanza afanye wema kwa wazazi wake wawili, na cha pili aunganishe ukoo wake. Wanawachuoni wakatoa katika haya maneno kwamba wale wazazi wawili ahaqu bilbirri wasila, ahaqu bilbirri wasila, wazazi wako wawili wana haki zaidi wewe kuwafanyia bir. Sheikh Ibn Uthaymeen anatafsiri bir kwa kuwa ni i'tauhum alhaqa, ni kuwajalia haki yao, na sila ni kufanya yale ambayo yanazidisha ihsanan ala ihsan, uzuri juu ya uzuri. Kwa hiyo wazazi wetu katika kuwatii na kuwajalia haki yao, katika maneno tunavyozungumza nao, katika mali tunavyotoa juu yao na mengineyo, basi tunaongeza la pili, nayo ni ihsan, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu An-Nisa, wa'budu Allaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsanan wa bidhil qurba. Yani tunafanyia ihsani, lakini ihsani hii haimaanishi eti tusiwafanyie birru, la, ile birri inabaki pale pale, na ihsanan ala ihsanihim, na kuongeza ihsani ya ziada. Kwa hiyo hum ahaqu bidhalika min ghairihim, wana haki zaidi kupata hicho kuliko wenzao wengine. Lakini ukiachilia mbali wazazi, unateremka katika daraja al-adna fal-adna, unateremka chini kwa wale a'mamun, wale baba zako wadogo ama ami, na kisha unateremka kwa upande wa baba na kwa upande wa mama hivyo hivyo. Tunawajibika ndugu zangu Waislamu kuunganisha koo zetu, na miongoni mwa faida tutakazozipata tukifanya kuunganisha koo zetu ni kutanuliwa katika riziki tunazozipata katika maisha yetu, lakini vile vile ni kupata umri mrefu katika dunia hii. Sisi tunatafuta katika vitabu vya wazungu na kina nani ambao hata hawapo katika aqidatun islamia. Tunatafuta mafanikio, success, how do we make our finances more and more, but we have forgotten, tumesahau zile hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mambo ni mepesi, hayahitaji mtaji, ni wewe tu kuhakikisha unaunganisha ukoo wako. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum wa kafatil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu wa tubu ilayhi innahu kana lil awabina ghafura. Alhamdulillahi ala ihsanihi wa shukru lahu ala fadlihi wa imtinanihi. Ndugu zangu Waislamu, tunaongelea nukta ya kutujalia sisi mambo mawili ya msingi pendwa katika maisha yetu. Cha kwanza ni kuongezwa katika riziki zetu. Ni kiukweli imekuja katika hadithi ya Abu Bakrata, ambaye si Abu Bakar Siddiq, ni Abu Bakar ambaye alikuwa min al-Ansari. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema, chini ya hadithi sitaki niizungumze, ni ndefu kidogo, akasema inna a'jala ta'ati thawaban, hakika miongoni mwa taa, yani matendo ya utifu kwa Allah lenye kuwa na pupa ama linalopupishiwa thawabu zake, silatur rahim, ni mtu kuunganisha ukoo. Utakapokuwa umeunganisha ukoo, Allah anakufanyia pupa, anakufanyia haraka katika riziki zako. Na ni kweli asilimia kubwa ya watu tunaowaona ambao Allah amewajalia riziki, wale wanaopata kutanuliwa katika riziki yao, asilimia fulani wanakuwa wanatoa juu ya watu wako zao.
Wewe umewatelekeza watu wa ukoo wako, unategemea kupata riziki wa ziada, lakini hufanyi asbab ambazo zimewekwa kisheria. Na mjue ndugu zangu kwamba silatu rahim ni wajib, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ard, na wanakata ule ukoo ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha uunganishwe. Allah akasema ulaika humul khasirun, watu wa sampuli hiyo ndio wenye kupata hasara. Na hasara tunajua ni kinyume cha profit, cha ziada. Kwa hiyo yule anayetaka ziada naunganisha ukoo, na anayetaka hasara anakata ukoo wake. Wewe biashara gani unafanya? Unataka biashara ya hasara ama biashara ya profit, faida? Na katika biashara hizi ndugu zangu Waislamu, tuna mambo mengi ya kujifunza. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira amesema, ta'allamu min al-arhami, ta'allamu min al-ansabi ma tasiluna bihi arhamakum, jifunzeni katika nasabu kile ambacho mtaweza kitakuwezesheni nyinyi kuunganisha koo zenu. Wewe upo hapa lakini hujui ndugu zako ni kina nani kwa upande wa mama na baba, upo tu mpaka umefika umri huu bado na washangaa ndugu zako. Subhana rabbiyal azim. Mtume anasema ta'allamu min al-ansab ma tasiluna bihi arhamakum, jifunzeni katika zile nasabu kile ambacho kitakusaidieni nyinyi kuunganisha koo zenu. Si kukaa ukasema mimi na fulani hatupatani ndio basi imepita. Najueni ndugu zangu kwamba wale kuhusiana na silatul rahim kuna makundi manne ya wanadamu. Mawili yamezungumzwa katika hadithi moja na moja limezungumzwa katika hadithi nyingine. Kundi la kwanza ni la alwasilu, yule anayeunganisha ukoo wake. Kundi la pili ni almukafi, ni yule anayefanya kama wanavyomfanyia watu wa ukoo wake. Na la mwisho alqati'u, ni yule anayekata ukoo wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadith, laysa alwasilu almukafi, innama alwasilu alladhi yasilu rahimahu in qata'at au idha qata'at, hakika si vinginevyo yule wasilu anayeunganisha ukoo wake siyo yule anayefanya kama wanavyomfanyia ndugu zake katika ukoo, kwamba wakiunganisha ukoo naye kwa maana ya kumtembelea na kuwa na hisani baina yake na hamna uadui, basi naye anafanyia hivyo. Wakitengeneza uadui naye anafanya uadui. Hawezi kuitwa wasilu, bali huyu ni mukafi na hawezi kuingia katika jina la wasilu. Na huyo hapati thawabu zile za kutanuliwa katika riziki yake fil istinbat, katika kutoa, na vile vile hawezi kupata ule uwezo wa kutanuliwa katika umri wake. Limadha? Liannahu laysa biwasilin, kwa sababu yeye si mwenye kuunganisha ukoo wake. Kwa hiyo chukua tahadhari ndugu yangu, unaweza ukawa na wewe unawafanyia kama wanavyokufanyia, wakikutembelea na wewe unawatembelea, wakikukaushia na wewe umekausha. Imekuja katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, ambapo mwanamume alimwambia, ya Rasulullah, inna li qarabata, ewe mjumbe wa Allah, mimi hakika nina karaba, nina ndugu, nina ukoo. Asiluhum wa yuqati'uni, mimi wayaqta'uni, yani mimi naunganisha ukoo nao, kwa maana ninawatembelea, nawafanyia ihsani, wao wanakata ukoo, yani hawataki, hawanitembelei, hawanini, hawanini, wananikaushia. Akasema la pili, akasema mimi, yani baada ya la kwanza asiluhum wa yaqta'uni, akasema la pili wa ahsinu ilaihim wa yusiuna ilayya, ninawafanyia ihsani lakini wao wananilipana mabaya. Ni kama vile ndugu zako wewe unawafanyia mema, lakini wao wanakutukana tu kila siku, wanakutilia dosari, wanakusema tu. Akasema la mwisho wa ahlumu anhum wayajhaluna alayhi, na mimi ninakuwa nachukua tahadhari katika maneno ninayozungumza kuwahusu wao, lakini wao wanafanya almubalaghatu fil kalam, wanantukana, wanazungumza vile wanavyotaka wenyewe.
Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, in kana kama qulta, ikiwa jambo lipo kama hivyo ulivyosema wewe. Akasema lakaannama, katika hadithi riwaya nyingine, fakaannama tasiffuhum almal, na huende ikawa kama vile kinachowafanya wafanye vile ni mal. Wanawachuoni wametafsiri kama ujivu ambao ni wenye moto, yani ujivu wa moto alhar, ambao una kama joto fulani, na ujivu tunaujua alramad. Wengine wakatafsiri kwamba ni ile hikdi yao tu katika nafsi, yani vile unavyowafanyia wema wao wanajihisi kama unajionyesha, unajifanya Muislamu sana, kama vile wewe unajikuta ndo mcha Mungu. Basi mwisho wake Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ukishakuwa uko hivyo, la yazalu alaika min Allahi dhahirun ma dumta kadhalik. Katika riwaya dhahirun alaihim ma dumta kadhalik. Basi wewe hali ya kuwa unaendelea kufanya hivyo hivyo, utakuwa una ulinzi kutokana na shari zao na adha kutoka kwa Allah ikiwa umeendelea hivyo hivyo. Mtume akatupigia mfano kwamba wewe wakikufanyia vibaya ama ubaya watu wa ukoo wako, walipe wema, walipe wema, na wewe utapata thawabu nyingi zaidi kuliko za yule aliyeunganisha ukoo, hali ya kuwa watu wameunganisha ukoo, kwa sababu wewe umejitahidi na una sabr katika hili jambo la kuunganisha ukoo. Kwa hiyo ndugu zangu, wakati mwingine unaweza ukaboteka, ukakuta maisha yamekupeleka na ishtighali za maisha zilivyo zinakufanya ujihisi labda mambo ya imani ni ya kesho, kwa leo ngoja kwanza nipambanie riziki yangu na kuendelea kuishi. Lakini kumbe ungefanya kile cha kuunganisha ukoo, riziki yako ingekufuata biidhni rabbina subhana, na pia ungepata umri mrefu. Namalizia na hadithi ya Aisha radhiallahu ta'ala anha, ambapo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuambia pia kuhusiana na suala hili la silatur rahim. Akazungumza mambo matatu ambayo mambo haya matatu yanafanya hivi. Cha kwanza, yanafanya mali zako kupata thimar, yani matunda, riziki yako kuwa ina matunda. Mtu anatafuta baraka katika riziki, wengine mnaenda hata kwa wachawi kabisa ili biashara yako iende, lakini kumbe kuna kitu cha kusolve ile biashara yako ipate baraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema silatur rahim wa husnul khuluq wa husnul aljiwar yuammirani, yani akasema yuammirani ad-diyar wa yuzidani fi rizqi wal umr, au kama qala alayhi salatu wassalam. Akasema cha kwanza haya mambo mawili. Kwa nini amesema mawili? Kwa sababu husnul khulqi inameza lile la mwisho la husnul jiwari, la ujirani mzuri. Akasema haya mambo mawili yanafanya imaratu ad-diyar, yani development of ad-diyar. Diyar tunaweza tukaitafsiri kama sehemu ama nyumba, a household or even a country, you never know. Akatuambia la mwisho wayuzidani fi rizqi au fi al-umr, na pia inakuongezea katika riziki zako na umri. Ndugu zangu, tuchukue hizi, tunatafuta development, lakini koo zetu zikoje? Tunatafuta development, koo zetu zikoje? Na athari zetu zinaisha pale tunapokuwa hatuna tulichokiacha nyuma yetu katika silatul rahim. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tufungue akili na uwezo wa kufahamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie wema katika dunia hii tuweze kunufaika nao na sisi tufanye wema. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie sisi mioyo yetu kulainika kuelekea silatul rahim na kuto kulainika kuelekea qati'atur rahim, kukata ukoo. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuonyeshe ukweli na tuufuate. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusamehe makosa yetu yaliyotangulia na yatakayokuja. Namuomba Allah tusamehe makosa yetu ya maneno na vitendo na dhana mbaya kumuhusu yeye. Innahu ala dhalika qadirun wa sami'un alim. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.